Mtazamaji wa chaneli yetu Dambuka TV, sosi kubwa ni mfumuko wa bei. Wakazi wa kijiji cha Nyachenda hawakuzoea kabisa hii hali ya kuuziwa mahindi. Leo wanauziwa, lakini tunaonana na wajasiriamali wao wanazungumziaje juu ya huu mfumuko wa bei ya mahindi. Ndugu, habari?
Kwanza hakuna mfumuko wa bei, ni biashara.
Ndio.
Biashara ni kuuza na kununua. Imeonekana soko liko hapa, biashara inakuja. Wafanya biashara tumeleta mahindi tunauza. Tunaomba iendelee hivi hivi biashara.
Wakazi wa kijiji cha Nyachenda wao walizoea kuuza tu, na hili la kuuziwa ndio mara ya kwanza kulisikia. Wao wanazungumziaje? Yani wewe unapokuwa unawauzia wao huwa wanaacha maoni gani?
Kwanza wamefurahi. Wamefurahi, wamefarijika, tumewaletea mahindi ya bei ndogo, ya bei nzuri. Wamefurahi mno. Na moja ya matangazo yako nilifuatilia ukasema ni neema. Moja ya neema ni kuleta mahindi. Kwa hiyo biashara ipo ni nzuri, tunafurahia.
Kuna wengine wanasema kwamba mipaka ifungwe, tunaweza kufa na njaa. Wengine wanasema hapana, mipaka ifunguliwe. Wewe je, una wazo gani?
Mpaka inatakiwa iwe wazi, biashara ifanyike zaidi ya hapa.
Je, na kwa sasa mnawahudumiaje wananchi? Mazao haya yanatoka wapi?
Mahindi yanatoka ndani mikoa ya Geita, mikoa ya Kagera, mikoa ya Mwanza na nchi jirani ya Uganda kupitia mpaka wa Mtukula.
Ndio. Okay. Na changamoto ambazo unazipata labda ambazo unakumbana nazo ni changamoto gani? Maana palipo na watu wengi ukiwa unahudumia kuna mambo mengi. Wewe changamoto ni changamoto zipi?
Changamoto sioni. Changamoto sioni, la msingi tu biashara inafanyika vizuri.
Kwa kilo moja mnauza shilingi ngapi?
Bei ziko tofauti. Kuna bei tatu. Kuna bei ya 1200, bei ya 1250, bei ya 1300.
Kwa nini unazitofautisha bei hizo?
Kulingana na mtu alivyochukua bidhaa.
Unaweza kuwashauri nini wakazi wa hapa Nyachenda kwamba sasa kwa mfumuko huu wa bei ilivyo wajiandae kufanya hivi au hivi hivi? Unaweza kushauri kitu gani? Kwa sababu ukiwa mjasiriamali unajua mengi sana. Wewe unaweza kushauri kitu gani?
Ushauri wangu tu ni familia itunze bajeti ya chakula, isikumbane na bei hii tena, maana bei hii inaweza kazidi hii iliyopo kwa msimu ujao.
Hii hapa na hili hapa ni store moja la mjasiriamali. Nasi tutaenda moja kwa moja uweze kuangalia mfumuko huu wa bei ya mahindi ambao unaendelea kwa sasa. Dambuka TV, twende. Wakati tunaingia ndani kabisa ambapo unaona mzigo kama ilivyo na hapa pako kama hivi. Tunaona kwamba ni mzigo ambayo yapo kama hiki kijiji cha Nyachenda ni wakulima wa mahindi na maharage pamoja na mhogo. Lakini sasa kwa siku ya leo tuko mahali hapa tunaongea na mjasiriamali ambaye ndio tunamwona hapa. Ndugu, habari?
Salama, habari wako?
Ni nzuri sana. Ndugu, tunaona kwamba tayari sasa kwa siku ya leo tunatambua kwamba Nyachenda kuna mfumuko kabisa wa bei hii ya mahindi. Wewe kama mjasiriamali unaizungumziaje? Maana watu hawakuzoea bei kama hii ambayo ipo.
Changamoto inayotukumba kwa sababu mvua ilichelewa kunyesha. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, baadhi ya maeneo mvua haikufika. Changamoto ya tatu ni kulingana na masoko, baada ya kuonekana baadhi ya maeneo walipata mvua. Kwa changamoto inayotukumba sisi ni kukawia kunyesha kwa mvua za wakati.
Unaweza kuzungumziaje kwamba sasa haya mahindi tunayaona yapo mahali hapa, je, mnayapataje na yanatoka wapi?
Haya mahindi yametokea Mtukula, yamekuja huku baada ya kuonekana bei za huku zilikuwa ziko juu. Baadaye ikaonekana tutafute ni jinsi gani wananchi tuwasaidie. Ikaonekana mahindi tuyapate kwa shilingi 1200 mpaka kufika hapa na kuwapa wananchi.
Okay, lakini kwa bei kabisa ambayo umeona kwamba tangu uanze hii biashara, bei ya mwisho kabisa kwa kuuza ambayo umefikia wewe ilikuwa bei ya shilingi ngapi?
Changamoto ilipokuja, kwa sababu ilikuwa ni aina hizi mbili, kuna mahindi yale makukuu na mahindi ya kisasa hivi. Yale makukuu yalikuwa na bei ya juu, tulikuwa tunarangua 1500 tunakuja kuuza 1700. Imekuja kuonekana haya mahindi makukuu yamekuwa hayapatikani kwa wakati. Ikaamua tutafute sehemu nyingine ili tuweze kuwakizi wananchi kwa kutafuta mahindi haya mapya. Ndio yamekuja kupunguza sosi ile ya mahindi makukuu kuyarudisha kwenye 1500 na haya mapya tukayarudisha 1200.
Na je, tangia mhudumie hao wananchi, wao wanasemaje juu ya mfumuko wa bei hii?
Wao wamesema ni ahueni kuchukua haya mahindi mapya kulingana na yale mahindi makukuu, japokuwa mahindi makukuu yana sifa zake. Sifa ya kwanza unakuta manako ukienda kusaga unga unakuwa mwingi, na haya mapya unga unakuwa ni mchache, lakini inapunguza bei Kwa kuwa nakuta maana bei ni hafifu, yenyewe inarudi nyuma kwa kulingana na hali ilivyo.
Hebu unaweza kutuelezea kwamba kwa mfumuko huu wa bei ambao upo inakulipa au unakula hasara, unaizungumziaje?
Hapana, sirudi hasara kwa sababu kule tunapoyatoa na kufika mpaka hapa napata faida. Siwezi kusema kwamba sipati faida, hapana.
Lakini habari, kwa majina unaitwa nani?
Hali nzuri. Justin Paulo Msusu Bichafa Chwagiro.
Okay. Kwa siku ya leo Dambuka TV tuko hapa tunatembelea wajasiriamali wakazi wa kijiji cha Nyachenda, lakini lengo kubwa ni mfumuko wa bei ya mahindi ambao bei imekuwa juu zaidi ambapo hakuzoea. Je, wewe unaweza kuzungumzia kitu gani kuhusu mfumuko huu wa bei ya mahindi?
Mimi nafikiri sio bei ya maharage, sio bei ya mahindi, hatukuwahi kukutana nao toka tunazaliwa. Mfano kama mimi. Si ndio? So watu tuipata mazao kama ilivyo, lakini kutokana na bei tuchanganya tukauza kila kitu. Kwa hiyo hii imetokana na mfumuko wa bei ilikuja mwaka huu. Tulikuwa hatujawahi kuipata na ndio maana tumepata njaa. Imekuwa ni ajabu mahindi ya Uganda yanakuja kuuziwa Kasulu. Wewe uliwahi kuiona wapi toka unazaliwa? Ilikuwa hajawahi kutokea mahindi yanatoka Uganda yanakuja kuuziwa Kasulu. Tulikuwa hatujawahi.
Na koje yani soko la maharage kwa hapa umesema nalo likoje yani?
Ni maajabu. Maharage mimi nafikiri huu mwaka wa 10 niko kwenye biashara. Maharage tulikuwa tumezoea tunauzia Tanzania hapa hapa. Lakini mwaka huu tayari tunapeleka Sudani, na Sudani lile ni kona tu. Yakifika Sudani anaenda huko Mambele huko. Kwa hiyo hiyo yenyewe ni kawaida.
Kwa unataka kutuelezea kwamba mipaka kufunguliwa kuna faida kubwa sana kwa wakulima au la?
Ya, ni faida kubwa. Mimi nafikiri wewe si una familia?
Ndio.
Sidhani kama mtauza kila kitu ndani usibaki hata na bakuli wakati una familia. Mipaka endelee kuwa wazi, watu tufanye kazi.
Okay. Na je, unawashauri nini wananchi kwa sababu mfumuko huu wa bei haukuuzoea? Na je, unashauri kitu gani yani?
Sijakuelewa hapo.
Yaani unashauri kitu gani? Yaani tunaona kwamba bei ziko juu zaidi na wakazi wa kijiji cha Nyachenda huenda yani hili hawakulizoea. Je, unaweza kuwashauri kitu gani yani?
Niwaambie kitu kimoja, mwenye kuniona atanielewa. Tusijisahau. Hivyo tu.
Dambuka TV tuko hapa Nyachenda, tunaonana na akina mama. Hawa akina mama ni wajasiriamali, yani wanajikita katika upande wa ununuzi wa mazao mbalimbali. Sasa hususa ni bei ya mfumuko wa mahindi ambapo hapa wakazi wa kijiji cha Nyachenda hawakuzoea kabisa hili hapa. Lakini je, huyu mama je ataongea kitu gani juu ya mfumuko wa mazao? Mama, habari za saizi?
Habari za saizi ni nzuri.
Wewe unazungumziaje juu ya mfumuko huu wa bei ya mazao haya ya mahindi?
Kwa kweli mimi kama mimi mfumuko huu wa mazao ya mahindi, mimi kama mimi mkulima nimefurahi hii bei iliyopo. Tungeomba kabisa rais wetu aendelee kuweka mipaka wazi ili angalau tuweze kupata bei zaidi ya hizi.
Na je, labda wakazi na wa kijiji cha Nyachenda ambao sasa tunaona kwamba umesema mkulima, je, wanalipokeaje hili la mfumuko wa bei ya mazao?
Ya, wakulima kama wakulima wa kijiji cha Nyachenda, wao kama wao wamefurahi kabisa kuona maendeleo kama haya. Wanaomba kabisa maendeleo haya yazidi kuwepo.
Lakini kumbuka kwamba hapa Nyachenda mida yote ilikuwa mnauza mazao, sasa leo mnaletewa hapa Nyachenda. Je, hili nalo ni tatizo gani limetokea wapi mpaka mkawa mnaletewa mazao wakati ninyi mlikuwa mnauza?
Kweli haya mazao ambayo tunaletewa ni baada ya kuwa rais wetu ameweka mipaka wazi tayari. Sasa na sisi huku mazao tuliyokuwa nayo tayari yamesafiri huku na huku kwa ajili ya kusafirisha kwa ndugu zetu. Ndiyo maana na sisi tena tatizo hili limetupata kwa sababu chakula chote baada ya kuwa tumepata bei nzuri tayari sasa na sisi tumeishiwa. Ndiyo maana na sisi tena tunarudishiwa hayo mazao huku.
Kwa hiyo unajisikiaje yani wewe kama mjasiriamali ambayo sasa tunaona kwamba unajikita hasa upande wa biashara? Je, huwa unapokuwa unanunua mazao inakulipa au ni hasara?
Ninapokuwa ninanunua mazao haya kwa kweli muda huu bado inanilipa, sijapata hasara yoyote.
Dambuka TV kwa siku ya leo tuko mahali hapa, lakini sosi kubwa kabisa ni mfumuko wa bei ya mahindi. Wakazi wa kijiji cha Nyachenda hawakuzoea hii hali ya kuuziwa mahindi. Wao walizoea kuuza mahindi, lakini kwa siku ya leo tayari sasa kuna badiliko ambapo tunaona gari nyingi zinakuja hapa Nyachenda kwa ajili ya mfumuko huu wa bei. Lakini tutaongea na wajasiriamali na wao wataweza kukuelezea nini kwa nini mfumuko huu wa bei upo mahali hapa.
Salama.
Tunaona kwamba kuna mfumuko wa bei ambapo sasa mfumuko wa bei uko hapa Nyachenda na wakazi wa Nyachenda hawakuzoea kuuziwa mahindi, wao walizoea kuuza. Je, wewe unazungumziaje juu ya hili?
Kwa sababu mvua mwaka huu imechelewa kunyesha, ndiyo maana Mfumuko wa bei umekuwepo hata mwaka uliopita mazao yalikuwa kidogo. Ndio maana mambo naona sasa hivi bei ziko hivi, mara 1200, mara 1300, mara 1500 mpaka 1700 mahindi yamefika.
Oh, lakini wewe kama mjasiriamali ambao umejikita kuwauzia wananchi mazao, yani unanunua na kuuza, je, kwa mfumuko huu wa bei inakulipa au kuna hasara yoyote ile inaingia?
Nakula ka 100 100 mpaka 50 kananitosha, maana ndio maisha tuliyobaki nayo. Nikisema nile nyingi nitaua wananchi.
Kuna kitu kimoja wanasema kwamba chanzo cha bei kupanda huenda ni mipaka ambayo tunaona kwamba imefunguliwa, kuna mwingiliano wa nchi kwa nchi. Je, wewe unazungumziaje juu ya hili?
Hapana, mipaka ikifungwa tutakufa, hatutakuwa na hela. Mipaka ifunguliwe tu, mtu aweke mpaka kwenye nyumba yake, kwa sababu akisema tufunge mipaka hatuwezi kupata mzunguko wa hela. Mzunguko wa hela takiwa nchi na nchi ziwasiliane ili ziwe zinaingiliana kwa sababu ya kitu kimoja. Watoto wengi wako shule. Sasa wewe huwezi ukisema ufunge mpaka debe moja uuze shilingi 8,000 au 7,000, haitulipi sisi wakulima. Mbolea mwaka jana tumenunua kwa bei kali kama 150,000. Ndio maana sasa hivi tunashukuru Mungu, watoto wako shule na kila kitu.
Na je, wananchi unawashauri kitu gani wewe kama mjasiriamali?
Wananchi na washauri tu wafanye kazi kwa bidii, kila mtu awe na shughuli ya kufanya, hata kupata shilingi 100 150 natosha. Wasibweteke sana kukaa bila kazi, tufanye kazi yote tutakayokuwa tumeiona.
Na changamoto ambazo umeshapambana nazo labda kuhusu na uuzaji huu wa mahindi kwa wateja?
Changamoto wazipo, wananchi wanalia kwamba bei kubwa, lakini Mwenyezi Mungu ameshusha neema, mahindi yamepungua kidogo, tuko tunauza shilingi 1200, 1250.
Lakini kwa mara ya mwisho umeuza bei ya shilingi ngapi, yani kilo moja?
Mwaka huu nimeuza mpaka shilingi 1700, lakini yameshuka mpaka 1200.
Na nje ya haya mahindi ambayo yanakuja hapa, zamani kwa bei ya mwisho ambayo uliwahi kuuza wewe kama mjasiriamali kwa mara ya mwisho ilikuwa bei ya shilingi ngapi?
Kwa kweli mtangazaji, bei ilikuwa inakomea shilingi 800, 600, 700. Mahindi yalikuwa hayana bei. Ndio maana mwaka jana tulishindwa kuongoza kilimo kwa sababu mbolea zilikuwa za bei, huku mahindi hayana bei.
Ndugu yangu, habari?
Salama.
Kwa jina unaitwa nani?
Tryphon Festo Stefano.
Unaonaje mfumuko wa bei ambao uko hapa Nyachenda na unazungumzia nini kuhusu mfumuko huu wa mahindi, wa mazao haya mahindi?
Mfumuko wa bei ya mahindi tunaendelea kuona unavyozidi kupamba moto, ila ingawa angalau tumesaidiwa na mahindi yanayotoka nje ya nchi. Imefika mahala sasa hata wananchi tukaanza kuchanganyikiwa, lakini Mungu jalia, mahindi tumesikia yamekomaa Uganda, wakasema tayari yameanza kukauka, watu wamevuna kule, wakatangaza bei zilizoko kule. Kwa hiyo sisi nao tukawa tunatuma mizigo kutoka huko Uganda inakuja nchini Tanzania, kuja mpaka Kasulu huku Kigoma Nyachenda hapa.
Tunatambua kwamba Nyachenda hii mara nyingi sana mlikuwa mnaendelea kuhudumia mikoa mbalimbali na kuhudumia nchi mbalimbali. Mlikuwa mnauzia nchi gani kipindi kile cha mwanzoni?
Kipindi cha mwanzoni tulikuwa tunauzia nchi ya Burundi, Uganda, Kenya na mikoa jirani. Bei zilipofumuka sana, kwa hiyo kila mtu akawa anajali ni kuuza, kutafuta hela, kuuza, kutafuta hela, hali kwamba tulikuwa hatujui kwamba labda hizi mvua zitachelewa kunyesha, tutachelewa kupata mazao. Kwa mpaka sasa watu imefika mahala tukachanganyikiwa, bei zimekuwa juu zaidi kuliko hata zile tulizouza sisi. Sasa bei tulizokuwa tunaziuzia, ina maana wao zimepanda tuseme robo tatu sasa. Ina maana sasa hivi mahindi tumeishiwa, hata mihogo tumeishiwa. Sasa mahindi tulio nayo sasa hivi ni mahindi kutoka nje yanakuja Tanzania.
Kwa hiyo kwa sasa mnauza kilo shilingi ngapi kilo moja?
Tulikuwa tunauza wiki iliyopita ilikuwa kilo moja shilingi 1700. Sasa kidogo ya mahindi baada ya kuingia sana tunauza shilingi 1200.
Okay, kwa sasa hivi kwa hiyo bei inayotembea ni shilingi 1000.
1200. Yaani hiyo ndio bei iliyopo sasa.
Na unawashauri nini wananchi wa kijiji hiki cha Nyachenda? Yani wewe binafsi unaweza kushauri kitu gani juu ya mfumuko huu wa bei?
Na washauri tunavyoendelea kuishi, alafu tuangalie kuna muda sasa ambao ni muda mfupi hapo mbele mahindi yanaenda kukomaa. Tujitahidi, mtu ajitahidi kadri awezavyo, usije ukawa unapata mahindi unauza unauza mahindi yote. Hapana, inatakiwa mtu uwe na bajeti ya nyumbani kwako, unajua haya nikiyaweka yatanikizi, au hata kama nimeuza takuwa na hela basi ambayo haitanisumbua hata nikiamua kutafuta chakula sehemu yoyote ile nitapata. Tuwe makini kwa chakula.
Lakini je, labda kitu ambacho naweza kukizungumza wewe kama mfanyabiashara, unaonaje huu mfumuko unakulipa au ni hasara kwako?
Huu mfumuko unanilipa vizuri, unanilipa vizuri kwa sababu mimi niko kibiashara zaidi.
Dambuka TV bado tuko mahali hapa, tunaonana na wajasiriamali mbalimbali ambao sasa wanazungumzia habari za mfumuko wa bei ya mahindi ambavyo kabisa hawakuweza kuzoea. Na kwa siku ya leo tunaonana na wajasiriamali hawa, ndio wajasiriamali wa kijiji cha Nyachenda ambao wao wamejikita hasa kwa upande wa uuzaji wa maharage na mahindi, lakini bei sasa ya mahindi imekuwa na sintofahamu. Ndugu, habari?
Habari ni nzuri.
Bei hii ya mfumuko wa mazao wewe unaizungumziaje, hususa mazao ya mahindi ambapo mahindi kutoka sehemu mbalimbali kuja hapa Nyachenda, wewe unazungumziaje juu ya hili?
Yaani dalili hii ambayo imetokea, cha kwanza kabisa mwaka juzi mvua hazikunyesha vizuri. Watu tulikuwa tunapanda mara nne nne, tunapanda mara moja hayaoti, tunapanda mara mbili hayaoti, mara tatu mpaka safari ya nne hayaoti. Kwa hiyo mimi hicho ndo kilichopelekea mpaka tukakosa mahindi kwa wingi, kwa sababu hatukuzoea kweli hiyo hali ya kutoka mahindi yatoke kule Mtukula yaje hapa kwetu, hatukuzoea. Lakini ndo hali ilivyo sasa, tutafanyaje? Tunaipokea vizuri na tuko tunahudumiwa vizuri, hamna tatizo.
Lakini wakazi wa kijiji cha Nyachenda wao wanasemaje juu ya mfumuko huu wa bei ambao upo ndani ya kijiji hiki cha Nyachenda?
Hilo kweli wamelichukulia kama changamoto, ni mfumuko kweli, lakini sasa hakuna jinsi, tunaendelea tunauza tu maharage, tunanunua tu mahindi, tunajikizi na mahitaji mengine.
Yaani imefika mpaka shilingi ngapi kilo moja ya mahindi?
Kilo moja mahindi imefika mpaka 1800, 1900.
Na kwa sasa bei mnauzaje yani?
Kwa sasa hivi bei ni 1200, 1250. Mimi bei kwa mara ya mwisho niliyoona ni kwamba ni kubwa, kilo kimoja kilikuwa kinauzwa 800, lakini sasa mwaka huu ndo hivyo tena.
Okay. Na we je, wewe unaionaje wewe kama mfanyabiashara? Je, inakulipa au ina hasara?
Kwa mimi hii inanilipa, hakuna hasara, kwa sababu naenda kurangua afu nakuja kuwauzia wananchi, hamna tatizo kwa kweli.
Tuko mahali hapa tunaonana na mjasiriamali, yeye anasemaje juu ya mfumuko huu wa bei hii ya mahindi? Ndugu, habari?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Octavian Patrick January.
Ndio. Tunaona kwamba sasa mfumuko wa bei ya mahindi uko juu sana, ambapo wakazi wa kijiji cha Nyachenda hawakuzoea kabisa hili. Na je, wewe unazungumziaje juu ya mfumuko huu wa bei?
Yaani hata mimi kweli tangia nizaliwe nimeshangaa kwa mwaka huu wa 2023 kuona bei ya mahindi yameanzia 1700 mpaka yakashuka mpaka saizi yapo 1300. Kwa kweli ni jambo la kushangaza sana kuona kwamba hii bei imezidi, lakini isipokuwa wananchi tujihadhari sana na kuuzauza mazao kiholela.
Je, wewe unapokuwa unawahudumia wananunua kilo moja 1700, umesema kwamba paka imeshuka 1300. Je, wao wana maoni gani wakati wananunua hayo mazao? Wao huwa wanasema kitu gani yani?
Yaani hata waliposhusha haya mahindi kutoka 1700 kuja 1300, wengi wao wananchi wamemshukuru Mwenyezi Mungu mtu aliyeleta bei ya shilingi 1300. Yaani wanamshukuru sana sana sana.
Wanasema kwamba wilaya ya Kasulu hasa vijijini hakuna mahindi kabisa na bei iko juu. Kwani nyie kama wajasiriamali haya mahindi mnayatoa wapi?
Haya mahindi yanapitia njia ya Mtukula, Uganda.
Je, labda safari ya kutoka huko kuja huku na jinsi ambavyo mnauza, je, inawalipa au kuna hasara ambayo mnaipata?
Kama haya mahindi yanauzwa shilingi 1300, yakishuka kwa 1200, 1100, kuna hasara kwa sababu bei ya transporter ya gari ni kubwa kuliko bei ya mahindi.
Ni kipi ambacho naweza kuwashauri wananchi?
Wananchi mimi tunawashauri kikubwa zaidi tujihadhari, angalau mtu awe anaweka kidogo chakula.
Lakini kuna kitu kimoja, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba bora mipaka ifungwe tunaweza kufa na njaa. Wengine wanasema kwamba mipaka ilivyo ndivyo safi kwa sababu bidhaa zinaenda bila shida kabisa. Wewe je, unazungumziaje kama mjasiriamali?
Mipaka isifungwe, endelee kuwa kama ilivyo, lakini isipokuwa mwananchi aangalie mwenyewe kuweka chakula.
Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu Dambuka TV, bei ya mfumuko huu wa mazao kwa kweli wakazi wa kijiji cha Nyachenda hawakuizoea. Lakini sasa kulingana na hali ilivyo, wanasema kwamba wanapata mazao haya kutoka Mtukula, wengine wanasema kwamba yanatoka Uganda, na hawakuzoea hii hali, na ndio maana unaona kwamba sasa wako wanaendelea kuwayawaya wakazi wa kijiji cha Nyachenda. Ni kwa nini mazao yamepanda hivi? Lakini wanasema kwamba sosi kubwa ni mvua kutonyesha kwa wakati. Basi endelea kuwa nasi na sisi tutaendelea kukujuza. Ulikuwa naye Damian Daniel kutoka Dambuka TV, hatuna la ziada.